Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi as-samawati wal ard kullun lahu qanitun. Aya za leo au aya ambayo kwamba tutaianzia leo ni aya ambayo kwamba kadhalika yawazungumzia Mayahudi na Manasara, na ndio ambao kwamba tulikuwa nao katika aya za nyuma nyingi. Waqalu, wakasema kina nani? Kuna tafsiri tatu kwamba walosema maneno haya kwamba ittakhadha Allahu waladan, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kauli ya kwanza ni kwamba walosema ni Manasara pale waliposema kwamba Isa ni mwana wa Mungu subhanahu. Kauli ya pili ni kauli ya Mayahudi pale waliposema Uzairu ibnullah. Na kauli ya tatu ni ya mushriki la Arab pale waliposema kwamba Mwenyezi Mungu au malaika ni banati wa Mwenyezi Mungu. Hizi ndio kauli tatu ambazo kwamba ziko, lakini kauli ambayo kwamba na ndio ambayo kwamba imetangulizwa kabisa ni kwamba pale aliposema Manasara kwamba Masihu ibnullah, Sayyidina Isa alayhi salam, ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ujumbe wake amesema, inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wa Isa kwa Mola Subhana inda Allahi, inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam. Nini maana yake? Kwamba hakuumbwa au hakuja na baba. Sayyidina Adam hakuja na baba wala na mama, khuliqa min turab kama huwa maalum. Na Sayyidina Isa amekuja ni mama bila baba. Qur'ani yathibitisha kwamba Sayyidina Isa alayhi salam ni mtoto ambaye kwamba amekuja kimuujiza pale Sayyidatina Maryam ambaye kwamba Maryam wa Maryam ibnata Imran. Aya zimekujaje katika walaysa dhakaru kaluntha, inni walaysa dhakaru kaluntha, alipozaliwa Sayyidatina Maryam na kwamba alomzaa alitarajia kwamba atapata mtoto wa kiume, lakini akawa huyu mtoto wa kike ikawa ni bora zaidi. Wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, na mimi namlinda yeye na kizazi chake. Kizazi ni Sayyidina Isa, kwa sababu Sayyidina Isa au Maryam wala si kwamba aliolewa baada ya hapo au alizaa tena baada ya hapo, la, mtoto wake ni huyo huyo Isa. Kwa hiyo ni Ni dua ambazo kwamba aliombewa na babu yake huyu Sayyidina Isa kwamba Mola amlinde. Qur'ani yaelezea kwamba Sayyidatina Maryam wakati amekaa au yuko peke yake au yuko katika ibada zake, pindi alipodhihirikiwa ni mtu hamjui, mpaka akasema yale maneno, a'udhu billahi minka in kunta taqiya, najilinda kwa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni taqiya. Taqiya, ayati ziko katika surati Maryam. Taqiya tafsiri ambazo kwamba waelezea ulama, kulikuwa ni bwana yeye alikuwa kama pakaduzi, amuonaye mwanamke hupita naye, yani mbakaji tutasema namna hiyo. Katika wakati ule alikuwa yuko mtu kama huyo. Sasa ndio Sayyidatina Maryam kujilinda kwa Mola Subhana kusema a'udhu birrahmani, zimekuja hivyo, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kaambia la, mimi si taqi bwana, mimi nimekuja kukupatia bishara ya mtoto. Nitapata vipi mtoto? Walam yamsasni basharu walam aku baghiya, nitapata vipi mtoto? Maryam amwambia walam yamsasni basharu, wala sijaguswa ni mwanamume yoyote, walam aku baghiya, wala sijakuwa ni mwanamke baghaya. Baghaya ni mwanamke ambaye kwamba malaya, ambaye kwamba kila mmoja, walam aku baghia. Kama la, hiyo ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fakana ma kana, ambapo kwamba anaposema katika mufassirin katika maelezo kwamba Jibril alivivia yule takia mwenyewe alomtaja yeye alikuwa ni Jibril. Jibril, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, alikuwa ni Jibril ndio amemwendea. Anavyoelezea ni kwamba alikuwa Sayyidatina Maryam amevaa nguo ina mfuko, Jibril akavivia katika ule mfuko, Maryam akaanza kushikwa ni mimba. Qur'ani yaendelee, surati Maryam imeelezewa kwa upana zaidi kwamba mpaka kaenda katika kigogo cha mtende kile, ila jid'i nakhla. Nasemaje ayat? Wahusi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina wa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Alhasil fajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla, aya zimeanza hivyo. Ninio ule uchungu ukaja kumjia katika mtende, uchungu ukaja kumjia katika mtende kama ule tungu kweli kweli. Mola akamwambia tikishe hicho kigogo cha mtende hicho, utaanguka ruto tende, kula hizo tende zitakupatia sahali katika nini? Katika mazazi. Alhasil akala akamzaa Sayyidina Isa. Sasa yuaja kwa jamaa zake, watu wakamshangaa. Sayyidatina Maryam alikuwa ni mtu amejihifadhi katika ibadati, saa zote yuko katika mihrab yuwafanya ibada. Ghafla haonekani, leo akitokezea atokezea na mtoto. Alipotokezea na mtoto kama yule, ikawa ni maneno, imekuwaje mtoto umemtoa wapi mwenye kula? Lakini inni nadhartu lirrahmani sauma, akaambiwa wewe usizungumze chochote akikuzungumzisha. Sauma manake si ya kufunga hapa, ni ya kujizuia na kuzungumza. Wewe akikuuliza jamaa zako mtoto umemtoa wapi, usijibu lolote, nyamaza tu. Majibu yakatoka kwake mwenyewe Sayyidina Isa, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya dhalika. Alhasil akatoa bishara na majibu akatoa yeye mwenyewe Sayyiduna Isa alayhi salam kwa kusema inni abdullah, Kwamba hapa ndo kumeshikwa kwamba mtoto ambaye kwamba yani mwana haramu kilugha za kileo, mwana haramu atakiwa mawili, kama hataki kujinasibisha kwa mamake kama Sayyidina Isa. Sayyidina Isa mwana haramu, aliyadhu billahi min dhalik. Tunasema ni kwamba alikuja kimuujiza bila baba. Qur'ani imetumia Isa ibn Maryam, lakini pia Qur'ani imetumia Abdullah. Asa wengine wakasema kwamba mtoto pindi akizaliwa na babake si yani si mtoto wa ndoa, mtoto kama yule, ndo pale fulani ibn Abdullah unasibishiwa, yani si kwamba tuna Abdullah babake, basi tutakuwa na watoto wengi sisi ma Abdullah. Ni kwamba fulani husemi ibnu, fulani Abdullah. Mfano, na nahofia kutaja jina, ngoja nitaje mimi mwenyewe, Abdullah ibn Abdullah, ala useki ibni Abdullah Abdullah, tamam. Abdullah yani Abdullah huyo, tamam, ni mja wa Mungu. Bi maana tukienda kinahau itakuwa maana tukisema Abdullah ibn Sheikh mathalan, mimi inakuwa ni Sheikh ni mudhafu ilayhi, au sio? Ibn Sheikh itakuwa ni mudhafu ilayhi, ile ibn ndio itakuwa ni badal, sawa? Ile ibn itakuwa ni badal, kisha ile Sheikh ni mudhafu ilayhi. Lakini tukisema Abdullah Abdullah, bi maana mtoto ni wa offside, itakuwa Abdullah nini? Itakuwa ni badal. Tamam, itakuwa ni badal. Afu kidogo lugha za kienyeji hizi. Tamam. Alhasil, wakatoka kwa hapa ndio wakasema kwamba mtoto kama ni wa nje ya ndoa anasibishiwe na hufai kumnasibishia yule baba wa ndoa. Watu wafanya tu mazoea, lakini hutakiwi kwa sababu yule si babake. Na fukaha wasema lau atakuwa ni mtoto wa kike yule mtoto wa nje ya ndoa, wewe baba wafaa kumuoa ma'al karaha, lakini wewe baba, wewe si ndo babake wa haramu, mtoto si wa haramu, yule baba ni wa haramu, wewe ni baba wa haramu kwa yule mtoto, na yule mtoto ni mtoto wa kike. Fukaha wasema tena katika kutubu za madhhabi ya Imamu Ash-Shafi kwamba wafaa kumuoa, japokuwa baadhi ya ulama wakasema la, hizi ni katika zallat za al-Imamu Ash-Shafi, lakini madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i ni kwamba namna hiyo, lakini wasema ni katika zallat, yani sehemu ambazo kwamba Imam Shafi amekwenda vingine, lakini kaida kipengele alichokishika Imam Shafi kwamba huyu si mwanawe, na kwamba si mwanawe hamrithi, hata awe baba awe na mali kama Firaun, kama Karun, lakini hamrithi huyu. Kwa madamu hamrithi, basi na kumuoa pia yafaa kumuoa. Taban, hayo ni maelezo tumeyachukua au tumeelezea kuja kwa Sayyidina Isa kwamba amekuja kimuujiza, lakini manasara wakamnasibishia Sayyidina Isa kwamba ni mwana wa Mungu, na fikra kama hii mpaka leo ipo kwa ambao kwamba tuishi nao, kwamba kwa kusema kwamba ni Sayyidina Isa ni mwana wa Mungu. Mola mwenyewe hapa amesema subhana, ay tabarraa min dhalik, yani Mwenyezi Mungu ametakasika na hilo, Mwenyezi Mungu amekalia mbali na hilo kwamba kuwa na nani, kwamba yeye ana mtoto. Tayib, katika maelezo mingi ambayo kwamba ameelezewa hapa, kwanza kabisa Mola Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani kuwa na mtoto kwa ayati kadha wa kadha zilokuja, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahibatun wa khalaqa kulla shay. Illa mbili ambazo kwamba Mola Subhanahu amezitaja katika aya hii, anna yakunu lahu walad, vipi atakuwa na mtoto Mwenyezi Mungu? Walam yakun lahu sahiba, walam takun lahu sahiba, wala hakuwa mwanamke yuko na yeye. Wa khalaqa kulla shay'in, na ameumba kila kitu. Bimaana Mwenyezi Mungu inakuwaje akihitajie kitu ambacho kwamba amekiumba? Bal lahu ma fi samawati Bali ni zake yeye Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto kwa sababu vitu vyote yeye ameviumba, na Mwenyezi Mungu hawezi kukihitajia chochote ambacho kwamba amekiumba. Bimaana tukisema kwamba Mwenyezi Mungu Sayyidina Isa ni mwana wa Mungu, bimaana lazima kupatikane alikuwa na mwanamke. Sawa, vipi Mwenyezi Mungu atahitajia na yule mwanamke atakuwa ni makhluka? Vipi Mwenyezi Mungu atahitajia kitu ambacho kwamba amekiumba? Kwa hiyo ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Tamam. Kisha katika ambayo kwamba wameelezea kwamba utoto au mtoto taktadhi aljinsia walhuduth, yule mtoto au kule kuzaa yatokamana na jinsia walhuduth, na kitu kuzuka. Sasa na Mwenyezi Mungu ni alqadimu alazali, ni watangu na ni wakae. Vipi kitu kitokamane na yeye, kitu kiwe ni huduth, kitu iwe kimezuka? Alhasil ametaja sababu nyingi kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu haiwezekani kwamba atakuwa na mtoto, na yoyote ambaye kwamba atadai kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana basi ni amekufuru, amekuwa ni kafiri, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameyakataa haya na kwamba haiwezekani. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzawa wala hakuwa na kufu yoyote. Tayib, litakuja suala kwa wale ambao kwamba wasema illa kwamba huyu Isa ni mwana wa Mungu. Sababu nini? Sababu jaa min ghairi abin. Basi wa kwanza alikuwa ni Adam kwamba ni mwana wa Mungu, kwa sababu Adam jaa min ghairi abin wala ummi, yule daraja yake kubwa zaidi, kwamba huyu illa ni kwamba jaa min ghairi abin, basi ndio mwana wa Mungu. Basi kuna huyu huku Adam, tamam, Abul Bashar jaa min ghairi abin wala ummin, kwa hiyo yeye ndo afawe, lakini la. Alhasil ni katika akaid za baadhi ya watu, na Mwenyezi Mungu atawaongoza. Na Sayyidina Isa haya yuwayajua, na siku ya Kiyama tusoma kwamba watu wataka shafaa kwa mitume. Walipokwenda kwa Sayyidina Isa ili aende akatakie shafaa, Sayyidina Isa atakataa, atasema nyinyi mko duniani mlinifanya mimi mwana wa Mungu, leo namkabidhi vipi Mwenyezi Mungu kutaka nini? Kutaka shafaa. Ala kulli hal, bal lahu ma fi samawati wal ardi, bali ni vyake yeye viliyoko katika mbingu saba na ardhi saba. Kullu lahu qanitun, vyote hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni vyenye kumwabudu. Kanata ina maana nyingi. Kanata ina maana ya kunyamaza. Waqumu lillahi qanitin, waqumu lillahi qanitin. Masahaba wasema, wasimulia Zaid ibn al-Arqam asema, kunna natakallamu wa nahnu fi salah yukallimu ar-rajulu sahibahu. Walikuwa wakati wasali masahaba kabla ya kuteremka waqumu lillahi qanitin, alikuwa watu waswali kisha kupiga story pale pale ndani ya swala. Vipi bana zile habari za biashara? Vipi biashara imeendaje? Tukitoka hapo tuendapi? Na swala ya swihi. Lakini mpaka iliposhuka hii aya waqumu lillahi qanitin, yani simameni au mkisimama kwa Mwenyezi Mungu simameni hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea, ay khadi'in. Ifasiri sura utakayo ifasiri na maana itakubali. Tayib. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala aya inayofuatia atuambia badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Badi'u samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Badi' ni waznu almubalagha, kama kusema fa'il, wala si ismu alfa'il, wala si sifatu mushabbaha bismi alfa'il, wazni Asli mubalagha, yani badi' mwanzilishi mno. Badi'u samawati, yeye ameanzilisha mbingu na ardhi. Na kitu badaa ambapo kwamba ndio asili ya fi'li ni kuzua kitu ambacho kwamba ala ghairi mithali sabiq. Ulama wote wa fiqh wa lugha wameelezea hivyo, ulamai wote wa lugha wameelezea badaa ni ahdatha shay'an ala ghairi mithalin sabiqin, ni mtu azue kitu ambacho kwamba hakina mfano wake nyuma. Kama hapa badi'u samawati wal ardh, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kuzua. Tamam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, hadithi hiyo. Na kisha kuna hadithi wa muhdathati al-umur, fa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Taban hadithi imekuja wa kullu bid'atin dalala, bid'a zote ni upotevu, japokuwa hii ni kwamba kwa kullu bid'atin, hiyo kusema bid'atin tayari inaonyesha si bid'a zote. Tufanye kullu ni ya kulia ni bid'a zote. Twajua sote kwamba sasa hadithi au ayat huja zikafasiriwa na hadithi, hadithi ikaja ikabainishwa na hadithi, ndio ile masala ya al-am wal khas. Hapa imekuja hivi, lakini ikaja hadithi nyingine ikabainisha hadithi hii, na mifano ni mingi. Sasa kullu bid'atin dalal, bid'a zote ni upotevu. Na ile man sanna fil islam, yoyote atakayeweka katika Uislamu, imeifasiri hili kwamba si kila litakalozuliwa itakuwa nini, ni dhalala. Na kadhalika kwamba man ahdatha fi amrina hadha, yote atakayezua katika dini yetu hili ma laysa minhu, ambalo kwamba haliko katika dini. Tushike vizuri hii ni ibara, ma laysa minhu, ambalo kwamba haliko katika dini, fahuwa rad, litarejeshwa. Bimaana, je, akizua jambo ambalo kwamba liko katika dini, akizua jambo ambalo kwamba liko katika dini, ni la msingi katika dini, itakuwa vipi? Halirejeshi, ndio maana yake. Na utaona masahaba wamezua sana. Qur'ani yenyewe imezuliwa, hii ni kukusanywa, hii ni kukusanywa katika mashafi, imezuliwa. Mtume amekufa, Qur'ani haijakusanywa. Qur'ani imekusanywa kwenye vifua vya watu, yule amehifadhi sura fulani, kuna ambao kwamba amehifadhi msahafu mzima. Sasa mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Abi Bakar, katika waqatu al-Yamama, kukafa masahaba wingi, ahufadhi wingi, ndio Umar akalitadaraki hili na kumwambia Abu Bakar, ambaye kwamba alikuwa ni khalifa. Abu Bakar, tukusanye hili Qur'an isije ikafanyaje ikapotea, sababu mahufadhi wingi wameuliwa. Abu Bakar alikataa kwa maneno biharfin wahid, akasema kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, vipi nitafanya kitu mtume hajakifanya kitu kama hicho? Mimi siwezi kufanya kitu ambacho kwamba mtume hajafanyaje, hajakifanya, bi maana mimi siwezi kuzua. Umar akamwambia walakinahu khairun, lakini hili jambo ni kheri. Munakasha ukaenda mpaka Sayyidina Abu Bakar akakubali kwamba hii ni nini? Ni kheri. Na naam, ni kheri. Lao ingelikuwa Qur'ani haikuhifadhiwa kwa hii sura iliyohifadhiwa, ingelikuwa ni mitihani. Ndio Qur'ani ikakusanywa kwa tarehe ndefu. Ukusanyaji wa Qur'ani ilikusanywa mara ngapi mara ngapi? Alhasil ndio asili ya Qur'ani kukusanywa. Sala ya tarawih ambayo kwamba hii ni tuiswali, sala ya tarawih ni Sayyidina Umar ndio.
Ndio aliwakusanya watu kwa jamaa, tamam, au alimuona mtu au aliwaona masahaba wamekusanyikana waswali jamaa tarawihi, akasema ni'matul bid'atu hadhi, ni jambo limezuliwa, lakini ni furaha yaliyozuliwa ni hili. Bimaana jambo lolote ambalo kwamba litazuliwa kisha itakuwa haliendi kinyume na kisheria, hii itakuwa ni bid'a ambayo kwamba ni ni'matul bid'atu hadhi. Na ulama wengi wasokuwa na idadi wakaigawanya bid'a. Mmoja ni huwa Imam al-Qurtubi ambaye kwamba twamsoma hapa kwa maneno yake akasema kwamba wa huwa ishara wa hadha isharatu ila mabtudi'a min qabih wa hasan wa huwa aslu hadha albab. Ameelezea maneno mingi na kuelezea kwamba bid'atun kwa bid'a kwamba iko sampuli mbili, kuna bid'atun hasana, bid'atun sayyi'a. Maneno ni mingi ameelezea, wala hatuwezi kueleza yote. Alhasil amekubali kwamba kuna bid'a ambayo kwamba ni mamduha na bid'a ambayo kwamba ni madhmuma, bali baadhi ya ulama wamekwenda kusema kuna bid'a za wajib, saa zingine huwa ni lazima mahala uzue, na kuna bid'a ambazo kwamba ni za sunna, na kuna bid'a wa hakadha, na zote. Alhasil bid'a ni ile ambayo kwamba itazuliwa ala ghairi mithali sabiqin. Leo alasiri tusali raka 4, tulete fatwa kwamba alasiri ni raka 5 kama ni 3, hiyo itakuwa ni bid'a dhalala. Sote twajua kwamba tauhidi ni moja tu, lakini tujoganyie tauhidi kwamba mtu aweza kuwa na tauhidi moja asiwe na mbili, kwamba kuna tauhidu rububia, tauhidu uluhia, tauhidu asmai wasifat, kwamba kina Abu Jahal waliamini kiasi fulani. Hii ndio itakuwa ni bid'a mbovu. Tamam, hizi ndio itakuwa ni bid'a mbovu, lakini yote ambayo kwamba yataendana na misingi ya kisheria haiiti kwamba ni bid'a ambayo kwamba ni mbovu. Tayib, badi'u samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amran, na pindi akili taka jambo, mpaka tuifasiri namna hii, kwa sababu amran imekuja kwa maana mingi, au qadha imekuja kwa maana mingi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Qadha imekuja kwa maana ya khalaqa, faqadahunna sab'a samawati fi yawmain, ay khalaqahunna, Mwenyezi Mungu ameziumba. Qadha imekuja kwa maana ya kujuza, i'lam, wa qadayna ila bani israila fil kitab wa a'lamnahum, tuwajulisha. Qadha imekuja kwa maana ya ilzam, au imekuja kwa maana ya amri. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qadha maana ya hapa amara, ameamrisha Mwenyezi Mungu msimwabudu asipokuwa yeye. Qadha imekuja kwa maana ya arada, kama hapa ilivyokuja fa idha qadha amran, au katika aya nyingine nafikiri ni katika surati Yasin au surati Ghafir, fa idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Maana yake hapa ina maana ya pindi Mwenyezi Mungu akitaka jambo huliambia kuwa, na jambo kama lile likawa ni lenye kuwa. Qadha, lakini asili ya maana yake ni kuhukumu. Asili ya maana yake ni kuhukumu. Ndio huyu qadhi akaitwa qadhi, yani maana yake yeye ni mwenye kuhukumu au mwenye kupitisha jambo. Lakini Qur'ani ina istimalati nyingi na huenda kulingamanisha na siyaqul kalam, na ndio utajua kilima kama kile ukipeleke namna gani. Kwa hiyo kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba huyu Sayyidina Isa ambaye kwamba yuwa mwasema kwamba Kwa kuwa jaa min ghairi abin, kwamba ni mwana wa Mungu. La, Mwenyezi Mungu akitaka jambo huliambia kun, jambo kama lile kuwa, fayakun, na jambo kama lile pale pale likawa ni lenye kuwa. Tayib, na dakika zimekwenda na tumefasiri aya mbili. Waqala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu au ta'tina ayatun. Hizi hazina maelezo mengi sana. Waqala alladhina la ya'lamun, wakasema wale ambao kwamba la ya'lamun, hawajui. Ni kina nani? Ibn Abbas asema humul yahudu. Laula yukallimuna Allahu au ta'tina ayatun, lau Mwenyezi Mungu ayatun, lau Mwenyezi Mungu atatuzungumzisha au atuletee miujiza. Nini maana yake? Yani kwamba Mwenyezi Mungu awaletee, awazungumzishe, atoke Mwenyezi Mungu awazungumzishe, awaambie jamani, huyu ni mtume kweli, mimi nimemtuma. Tamam. Au taatina ayatun, au tujilie sisi hujja ya kuonesha kwamba huyu nani ni mtume. Tamam. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, neno hilo hilo wamelisema wale ambao kwamba walikuwa kabla yao. Tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, tumezibainisha, hakika tumezibainisha aya kwa watu ambao kwamba yuqinun, kwa watu ambao kwamba wayakinisha au wanayaqini. Tayib, na laula ambayo kwamba iko hapa haina ile masala sijui harfu imtina'i lilwujud. Tamam, halla hapa laula hapa ina maana ya halla. Tamam, so la atuzungumzie sisi Mwenyezi Mungu, halla maana yake halla, hela atuzungumzie sisi, atuzungumzishie sisi Mwenyezi Mungu kwamba tufahamu kwamba huyu nani, huyu ni mtume. Alhasil ni maneno ambayo kwamba waliyatamka mushriku al-arab, waliyatamka mushriku al-arab, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba maneno hayo hayo ndiyo walioyatamka Mayahudi na Manasara, alladhina la ya'lamun. Tumalize aya ya mwisho, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma, hakika sisi tumekutumiliza wewe bilhaqi, kwa haki, bashiran wa nadhira, hali ya kuwa ni mwenye kuwapatia watu bishara ya pepo, wa nadhira, na ni mwenye kuwahofisha watu na adhabu ya moto. Wala tusalu, wala hautoulizwa, an ashabi jahim, habari za watu wa motoni. Yani wala hautoulizwa kwamba mbona huyu amekwenda motoni, mbona huyu. Taban, aya hii katika wanapoelezea kwamba sababu nuzul, kwamba Mtume siku moja alisema laita shi'ri ma fa'ala abawai, laita shi'ri, natamani kujua kwa yale ambayo kwamba wameyafanya wazazi wangu. Tamam, ndio ikaja aya wala tusalu an ashabi jahim, japokuwa haina nguvu, kwa sababu ukisema hivi ni kana kwamba umethibitisha kwamba wazazi wa mtume wako motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Tumelala hivyo, na haya ni masala mapana ambayo kwamba yamechukuliwa vitabu na yamefanywa buhuth, lakini bikulli ikhtisar, masala ya masiru abawai almustafa, yani masir maana yake babake mtume na mamake mtume wako wapi? Babake mtume na mamake mtume wako wapi? Sote twajua Kwamba Mtume sallallahu, babake Mtume amekufa na fil hali ya kuwa Mtume yuko matumboni mwa mamake, hajazaliwa, ni janini, na mamake amekufa Mtume ana miaka 5 ama 6, ala ikhtilafi arriwayat. Alhasil pia amekufa, yani ameachwa ni yatima, bimaana hawakudiriki utumi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani katika ahlul fitra, ahlul alfitra, alfitra maana yake ni watu ambao kwamba hawakupata mtume. Ukisema kwamba lakini mtume wa mwisho ni Sayyidina Isa, Sayyidina Isa hakutumwa kwa Makureishi. Tamam, Sayyidina Isa hakutumwa kwa Makureishi, ametumwa kwa watu maalum. Kisha wao ni zama ndefu kiasi mtume mpaka Sayyidina Isa ni takriban miaka 600, ni takriban miaka 600. Sasa itawezekana vipi iwe wafuate mila ya nani au dini ya Sayyidina? Alhasli katika ahlul fitra, na ahlul fitra wame Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuadhibu watu mpaka tuwatumilizie mtume mwenye kuwakufisha. Na hawa walikuwa hawana mtume, kwa ni katika ahlul fitra. Lakini pia kuna riwaya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifufuliwa, walifufuliwa wazazi wake wakamwamini. Anna Allah ta'ala ahya lahu abahu wa ummuhu wa amana bih, kwamba Mwenyezi Mungu alimuhuishia mtume babake na mamake wakamwamini. Tamam, wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa maana haya ni kana kwamba mtume labda alikuwa na wasiwasi, labda wazazi wake ndo madha fuila bi abawai, wazazi wangu wamefanywa nini? Na tayari Mola ashawaambia kwamba ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kana kwamba Mola subhana akamuhuishia wazazi wake ili ipate ile itminani tu ya moyo wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha maashara almuslimin, itawezekana vipi Mtume atakuwa na furaha gani? Yeye yuko peponi yuwafurahi wastarehe, kisha babake na mamake wako wapi? Wako motoni. Tamam, la yatasawwar wala yuqal wala haingiliwi akilini kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wako motoni. Na kama nilivyosema, masala ni marefu. Kuna hadithi inna abi wa abaka fi nnar, kwamba babangu na babako wote wako motoni. Hadithi sahihi kwamba yule bwana alipokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina abi, babangu yuko wapi? Mtume hakumjibu, au akamwambia huwa fi nnar. Yule bwana akamuuliza tena Mtume, aina abi? Akamwambia huwa fi nnar. Aina abi? Falamma qaffa, yule bwana wakati waenda zake, Mtume alimuita akamwambia inna abi wa abaka fi nnar, babangu na babako wote wako motoni. Tamam. Sasa hadithi hii ndio ikashikwa. Umeona, Mtume mwenyewe amethibitisha kwamba babake yuko wapi? Yuko motoni. La, haina maana hiyo. Abu kwa lugha ya kilugha saa zingine haina maana ya baba mzazi. Tamam. Kwa itifaki ya ulama, ile aya wa kana abuhuma saliha, alikuwa ni aljaddu sadis, babu wa sita, ile kisa cha Sayyidina Musa na Khidri. Tamam, pindi alipokwenda kujenga ule ukuta na nini, wakati Khidri wamuelezea sababu, akamwambia wakana abuhuma salih, aliposimamisha ule ukuta, sababu chini kulikuwa ni mali na baba yao hawa watoto walikuwa ni mtu mwema. Sasa sikutaka ule ukuta uanguke, hizi mali zingepotea. Baba mwenyewe anavyoelezea mufassirini, aljaddu sadis, babu wa sita. Lakini Qur'ani ikatumia nini? Ikatumia kilima cha abu. Na ndo hapo akasema maana yake hapa, inna abi wa abaka fi nar, maana yake anakusudia ni Abu Talib.
Tamam, ni Abu Talib. Kwa hadithi zimesihi, Mtume asema wajadtuhu fi dhahdahin minan nar. Tamam, wajadtuhu fi dhahdahin minan nar walaula ana lakana fi darki al-asfali minan nar. Amweleza Abu Talib asema nimempata uko katika moto wa juu juu, kama mshakiki vile, uko katika moto wa juu juu. Walaula ana, lakini lau sikulitetea mimi, lakana fi darki al-asfali minan nar. Sasa inna abi wa abaka fi nar, ilikusudiwa hapa si abu mubashir. Tamam, na masala haya kama nilivyoeleza ni marefu ya masiru abawal Mustafa, lakini tuamini na tufanye yaqini kwamba babake mtumi na mamake mtumi wote wako katika pepo, tena fi jannati al-aliya kutufuha daniya. Hii ndio akida yetu ambayo kwamba sisi tuiamini. Kisha kuna dharura gani shekhe mwalazimishe kuingia motoni? Wewe utafurahi wa babako yuko motoni? Tamam, hii ni idhaa, hii kumuudhi mtume, ni kumuudhi mtume. Utapata mtu yafanya muhadhara shekhe kwamba babake mtume na mamake wako motoni, au mtu yatuma makala mahali kwa mitandao kwamba babake mtume na mamake wako wapi? Wako motoni. Hii ni kumuudhi mtume. Wewe utafurahi kwamba babako yuko motoni, mamako yuko motoni? Wewe si furahi, wewe wamuudhi mtume, na ukimuudhi mtume na yeye ataudhika, na mtume akiudhika na Mungu naye ataudhika, na Mungu akiudhika atakuchoma. Tamam, eh? Wamuudhi mtume, mtume ataudhika na Mola huudhika akimwona mtume wake amefanyaje, ameudhiwa, na yeye Mola akiudhika atakuchoma, atakutia wewe motoni. Maashara almuslimin, tumekamilisha darasa letu la leo. Kama kuna sala ahlan wa sahlan, kama hakuna basi tuangalie mambo mengine. Tukija inshallah Ijumaa tutaendelea na darasa letu.